Hello guys, mambo vipi? Naitwa Teacher Kidaha na leo tutazungumzia matumizi ya which. Okay. Which. Which kwa Kiswahili maanake ni ipi au kipi. Which. Which. Okay. Which, ipi au kipi. Sawa. Kwa mfano hapo kuna baadhi ya sentensi kadhaa ambazo zinakuwa zina hilo neno which. Ni fupi fupi tu, hauhitaji kujua sentensi nyingi sana. Unatakiwa kujua namna gani which inaweza ikaleta maana fulani katika sentensi. Okay. Kwa mfano sentensi namba 1 kwamba tell me which you want. Tell me which you want. Kwamba niambie ipi au kipi unataka. Okay. Tell me which you want. Labda pengine kuna vitu viwili. Unampa chaguo kwamba achague ipi. Yaani which mara nyingi inatumika katika kuonyesha kwamba chaguo au option. Inampa mtu option au namna fulani ya kuweza kufanya chaguo la kitu fulani. Okay? Au jambo fulani. Kwa mfano tell me which you want, kwamba niambie ipi au kipi unataka. Sentensi ya pili, which bed do you like? Unapenda kitanda kipi? Okay. Which bed do you like? Unapenda kitanda kipi? Okay. Question, sentence number 3 au namba 3, which club do you belong to? Kwamba unashabikia klabu gani? Labda kama wewe ni mwananchi au ni mnyama, I mean Simba Sport Club fan, au labda ni Young African Sport Club fan. Hata kama wewe ni Yanga, Simba, Azam, Namungo, sawa. Which club do you belong to? Maana wewe ni mshabiki au unashabikia klabu gani? Are we together? Which maana yake ipi au yani klabu ipi unashabikia. Okay. Sentensi ya 4, which t-shirt do you like? Unapenda t-shirt ipi? Pengine kuna t-shirt mbili hapo, rangi nyekundu na rangi nyeusi. Sasa unamuuliza ipi au labda ni ya namna ipi anayoipenda ya yenye kola ambayo haina kola hivyo. Okay. Which song do you have? Una wimbo upi? Which song do you have? Una wimbo upi? Okay. Thank you guys. Thank you so much. Kwa wale ambao hamja subscribe katika channel yetu, unaweza ukaingia kwa subscribe kwa ajili ya kupata masomo mengi kila siku. Thank you guys. Have a good night. Bye bye.